Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani.
Mapema beseni jeupe, si ndio? Nakubalia hicho hicho mjomba wangu, unajituma. Ndio sifa ya kuwa mwanaume hapa mjini. Ukiwa mwanaume lazima utafute njia yote ya kula kama unavyoona. Mapema asubuhi beseni jeupe. Niambie. Usifuate akili za dada yako. Maana dada yako haangalii kesho, anaangalia sasa hivi. Ah, vipi? Soko lilikuwa vizuri mapema? Au umekuja kujiongeza uchukue mingine?
Mjomba, wewe acha. Hapa nilipo hata shilingi 10 sina.
Nimesikia vibaya. Hebu ya mwisho nilikuwa nasemaje?
Kuna mbaba kama mio yangu hata shilingi 10 hajanipa. Nikachota mchanga ili tumloge. Huu ni mchanga walipo kanyaga, nimeuchota ili tumloge.
Kwa wewe siku hizi baada ya kuja na pesa unakuja na mchanga, si ndio? Yaani mtu anawezaje kula? Wow, nisikize. Hiyo kaa miwa yako. Miwa yangu hajala. Na huo mchanga nyumba yangu ishamaliza plasta. Sipigi lipu. Siweke tarafufuro. Wala msingi sijengi. Huo mchanga kajengee makaburi ya baba yako na mama yako. Mimi nataka pesa yangu mjomba.
Mjomba, chukua mchanga. Kama vipi tumloge, atanipa hela yangu.
Tena sitaki kusikia wala sitaki kuelewa. Ninachokitaka nataka pesa yangu. Hiyo miwa sijui kala sijui ka nini na huo mchanga. Hivi wewe unaanzaje kumruhusu mteja kula miwa bila kukupa hela wewe mjomba? La. Mimi nakuona nikajua bonge la mtu, bonge la mji baba. Kumbe naye takataka eh? Si ndio? Kwa mtu kalamiwa anaondoka hivyo hivyo, yani ile wewe unakuja na mchanga. Ina maana yeye kalamiwa, wewe umechukua mchanga, si ndio? Wewe unaniletea drama, wewe utakuwa umeuza miwa asubuhi asubuhi, unataka kunichapa tu kama unavyonipigaga dada yako siku hizi. Si ndio? Leta pesa. Wewe. Mjomba, nisikilize sasa. Sitaki kusikia masikio yangu kama umekuja na mchanga baada ya kuja na pesa. Nataka pesa ya miwa.
Mjomba, hebu nielewe.
Hapa mimi siwezi kukuelewa hata kidogo. Mimi ninachokitaka ni pesa ya miwa. Nishakwambia mtaji nimepata kwa shida. Nimeuza shuka langu la ulisi la babu yangu, marehemu babu yangu Kalala Kisiju, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Kanipa mtaji wa miwa, afu wewe nakupa mtaji na kusema kwamba mjomba wangu kauze tupate kuishi mjini, wewe unaenda unahonga, si ndio? Kuona kabisa unaanza kuniletea drama za kipumbavu anazoniletea dada yako, si ndio? Ushaanza kujifundisha umwanyenye, ushaanza kujifundisha kuanga chips kuku, si ndio? Ushaanza kujua dunia tamu na dunia chungu, pilipili na washia wapi eh? Si ndio? Ninachokwambia nataka pesa ya miwa, la sivyo mimi
Mjomba, utaniumiza.
Kuuliza pesa umempa nani?
Mjomba, nisamehe mjomba.
Naondoka na shingo mimi. Sina kama siara sasa hivi, bora niwaue tu mtoke duniani mfuate wazazi wenu. Na kuua huyu. Hela umempa nani?
Sawa, nitakupa hela mjomba.
Ah, kumbe ulikuwa unaniletea upumbavu eh? Ah, hela unajua ulikoweka eh? Twende sasa ukanipe. Twende ukanipe ulipoweka hela.
Mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha mjomba, mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka wote maana
Simu yangu kwako ni tatizo?
Hakuna shida yoyote kupokea simu yako. Asia, nilishakwambia usinitafute kabla sijakutafuta.
Nikiwa na tatizo nisikutafute kisa mke wako?
Hapana Asia, kumbuka ile ni ndoa. Pia namheshimu mke wangu kama ninavyokuheshimu wewe. Muda ambao wewe ulikuwa unanipigia nilikuwa na mke wangu. Sasa ningepokeaje simu yako?
Jofu, mimi kuishi kwenye penzi la wizi sitaki, nimechoka. Nahitaji kuwa huru kwenye penzi langu.
Hilo mimi nalifahamu, na ndio maana nimefanya uwekezaji mkubwa kwenye penzi lako.
Kwa hiyo sihitaji kufeli hata mara moja. Tambua wewe ni msiri wa penzi langu. Shida yangu yote wewe unaijua.
Sawa, umewekeza Jofu, lakini haki yangu siipati kwa wakati.
Sawa.
Dada, mjomba kanilazimisha niende kuuza miwa, na leo ni siku ya mitihani shule. Nifanyeje? Mimi nahitaji kusoma, maana kusoma napo ni muhimu.
Haiwezekani. Nipe uhuru nikamtafuta atakayenipa haki yangu kila muda nitakavyohitaji. Jofu, mimi ni mwanamke na ninatongozwa. Nafasi niliyokupatia wewe inaonekana huijali. Kwa hiyo fanya kile kinachowezekana, mimi niwe mke, yule awe kimada.
Usijali kipenzi changu, nakupenda sana. Nisamehe kama nitakuwa nimekukosea, maana huwa sipendi kuona uso wako umekasirika.
Sawa Jofu, nimekusamehe, lakini usinifanyie hivyo.
Leo nina muda, naomba tutafute faragha ili nikakupe furaha ambayo ulikuwa unahitaji.
Sawa.
Konki mdogo wangu, hapa nilipo nina pesa ya kula.
Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha, mjomba mie naumia.
Chukua hii hela mpelekee mjomba, umwambie ni ambayo umeuza miwa.
Ila kula napo ni muhimu. Usipokula dada, utaishije?
Konki, nenda ukasome kwanza. Mimi kula nitajua nitafanyaje.
Asante dada.
Acha hiyo beseni. Nakutakia masomo mema mdogo wangu.
Sawa.
Kweli mjomba ni mama, kama wahenga walivyosema, kwangu umekuwa kama mkuki, mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Oh, oh, oh. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauza miwa, umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha. Baba sina, mama sina, msaada sina.
Hapa ni jikoni na hapa ni sebuleni.
Dada, sina pesa yote ya kukulipa, naomba niondoke.
Aliyekuambia unilipe ni nani? Mimi sihitaji pesa yoyote kutoka kwako. Ninachotaka kukijua, hapa umepapenda? Panakufaa au hapakufai?
Dada, maisha yangu na hii sehemu ni vitu viwili tofauti. Mimi ni maskini, pia ni yatima. Hii sehemu ni ya kitajiri. Acha tu mimi niondoke.
Dora mdogo wangu, unanikosea, unamkosea na Mungu pia. Kila binadamu ni sawa. Ninachotaka kujua, hii sehemu umeipenda?
Ndiyo, nimepapenda.
Hapa duniani hakuna kaburi la maskini wala la tajiri. Chukua funguo. Kuanzia leo wewe na mdogo wako Mtakuwa mnaishi hapa.
Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, maana mngekwepo tusingepata hizi shida zote. Yeah. La, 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 la.
Dada, sijui niseme nini ili uweze kunielewa. Acha tu niseme asante.
Usijali. Ninachokuomba zingatia usafi. Pia pole kwa matatizo.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uzami.
Hapa ni chooni na hii ni sehemu ya kulala.
Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uzamiwa, wenzangu wanasoma. Mjomba e mjomba, unaniuza mjomba, mjomba e mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha, mjomba mie naumia, we pesa wajipatia.
Hivi mjomba, unanitaka nini mimi katika hii dunia? Nife nizikwe kama babako na mama yako au? Wewe unajua mimi na wewe tuna biashara tunafanya. Unakata siku 4 siku 5 hujaja nyumbani kwangu kuangalia nini kinachoendelea. Siku 5 siku 4 unataka nini? Nina elfu hizi 50,000 za watu wanahitaji huduma, wewe umekausha tu, si ndio? Mjomba, unataka nini mimi mjomba?
Mjomba, kumbuka ulitufukuza nyumbani kwako.
Ndio nimewafukuza sehemu ya kulala na sehemu ya kuishi, lakini sijakufukuza kikazi. We mjomba, mbona una akili za kipumbavu eh? Unataka mimi nijibu nini kwa wateja wangu? Na mjomba wangu nikwambie kitu kimoja, yani huyu aliniacha shilingi 50,000, huduma aliyopata siku ya kwanza, alo kafurahi. Umewanogea walimwengu nakwambia. Sasa nakuomba mjomba, rudi nyumbani mjomba, biashara iendelee, la sivyo mimi nakula mavi nakwambia. Sina chakula chochote mle ndani. Ile 50,000 kila ikiangalia tu na isusa, iangalie isuse, iangalie isuse, yaani naona kama ni kila kama nakula moto vile, huku na njaa, lakini najikaza. 50,000 ya watu hiyo iko ndani pale. Ingawa mimi na shilingi 1200 tu. Kwa tunafanyaje mjomba? Njoo ufanye biashara yako endelee mjomba. Mimi naumbuka huku mtaani.
Ulipotutuma tukalale, walipojenga wazazi wetu, wewe unapafahamu. Au kulala kwenye makaburi ya wazazi wetu na penyewe ni kosa?
Afadhali tumekutana mdogo wangu. Siku nyingi nilikuwa nakutafuta. Unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka. Siku ile uliniacha hai, leo nataka uniue kabisa.
Wewe ni mjomba wangu, nyinyi ni wajomba zangu, nyinyi ni watoto wa dada yangu mimi. Kama nimewakosea wajomba zangu, chonde chonde, naombeni mnisamee, mrudi nyumbani. We pale nyumbani una kazi, pale nyumbani una biashara mjomba. Sasa ukikaa huko nje ya nyumbani kwangu, wewe unategemea nini mjomba?
Mimi nimekusamehe kwa maana makosa sio ya kwako, makosa ni wazazi wetu kutuacha katika mikono yako. Laiti tungekufa na wazazi wetu au tukaachwa katika mikono ya watu wengine, yasingetukuta haya yanayotukuta.
Kama sio kuniaibisha nini mjomba? Kuna watu mjomba wanakuhitaji nyumbani mjomba, naomba chonde chonde.
Mjomba, ni mara ngapi nimekwambia mimi hiyo kazi siitaki? Kwa sasa mimi natafuta kazi ya kufanya.
Ah, mjomba, mjomba, tunapewa pesa, ukopwi, ulipi kodi, fremu ulipi, ushuru utoi, ila naingia tu wow, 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 tunapata kusebeza wow, wow. Unakataa kweli? Hivi hii kazi, kuna kazi nzuri kama hii? Yaani mjomba, nilikaa nikafikiria kazi gani ya wewe kufanya mjomba, nikakutafutia kazi hiyo, afu wewe unaikataa. Maanake nini? Sikiliza, wewe tayari nishakuzaa, rudi nyumbani, endelea na kazi yako.
Kama unataka mimi nirudi kwa ajili ya hiyo kazi, mimi sirudi. Na kama umechukua hiyo hela, wewe irudishe. Na kama huwezi kuirudisha, zaa mtoto wako ili umfanyishe hiyo kazi.
Kizazi cha dada yangu mimi ni sawa na kizazi changu. Nimekuzaa tayari, upo duniani. Mwanangu sijui zaa sijui nini, wewe nishazaa.
Sawa, mimi ni mtoto wako, lakini tumboni kwako sijakaa. Hivi baba na mama angekuwa hai, ungenifanyia hayo unanifanyia?
Mimi sio muuaji, ila tu nilikuwa nakutafuta ili nijue unaendeleaje.
Hali yangu mimi si chochote kwako, haikuhusu.
Mdogo wangu, inaonekana bado una kinyongo na mimi. Naomba unisamee ili tuwe marafiki.
Dada, nilivyokuwa takataka, nawe nataka uwe takataka. Ninavyonuka mimi, nawe nataka unuke. Wewe endelea kujivunia uzuri wako na pesa zako. Pita nipite.
Nitafanya chochote unachokitaka ili tuwe marafiki. Na kama itawezekana, naomba unipeleke kwa wazazi wako.
Tafuta rafiki mnaendana naye, lakini sio mimi. Dada, hebu acha kunijaribu. Wewe na roho yako mbaya nikupeleke nyumbani. Wewe endelea kujivunia uzuri wako na pesa zako. Naomba nipite.
Kwa hiyo mimi kujishusha kote kuomba wewe msamaha, bado unaniona mimi chizi taila, si ndio?
Rudi ufanye kazi yako.
Umeniuza vya kutosha. Kwa sasa sitaki tena hiyo kazi.
Pita hapa. Pita hapa.
Mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha. Mjomba mie naumia, we pesa wajipatia.
Kwanza mimi sijui hata mawazo yangu yalikuwa wapi. Hivi ukiniangalia mimi kuanzia juu mpaka chini, naweza nikawa na rafiki kama wewe? Mimi nakuomba msamaha wewe ili jambo liishe, usiendelee kunipakazia pakazia kwa watu, lakini bado umekaza tu. Hivi wewe ukoje wewe?
Dada,
Koma wewe, mimi sio dada yako. Najishusha ili riziki zangu ziweze kufunguliwa.
Haya yote ninajua. Toka lini mwizi kasahau kuiba?
Sasa endelea kukaza utakavyo. Mimi hanibabaishi.
Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha. Mjomba mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, maana mngekwepo tusingepata hizi shida zote. Yeah. La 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 la. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, muuza miwa, miwa, Muuza miwa.